Nayo ni nyimbo ya kuimbwa ile, inarekodiwa, zinawekwa katika maredio tunasikiliza. Sawa, inaweza kuwa nzuri kwa kutoa ujumbe, tusiuane kwa sababu za mali za marehemu. Mwenyewe pia kafa na sisi tutafanyaje? Darasa kama ya kawaida kawaida, lakini ndio jamii tunavyoishi sasa hivi. Watu wanauana kwa sababu ya simu, wanauana kwa sababu ya hela. Kila mmoja ana riziki yake. Hakuna mtu anakula riziki ya mwenziwe. Kila aliyokuja duniani ana riziki yake. Isiyokuwa yako huili, iliyokuwa yako utaila. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haifi nafsi yoyote hapa duniani ila baada ya kumaliza riziki yake, walau bilhabwa, japo kwa kuitambalia. Huwezi kufa ila kile kile kitu kilichoandikwa wakati una umri wa miezi 4 katika tumbo la mama, utakula nini, utakunywa nini, umalize vyote vile. Mtu anaandikiwa riziki yake akiwa na mama yake ana ujauzito wake wa miezi mingapi? 4. Ndio unaandikiwa pale kila kitu chako, utakula machungwa mangapi, tumba ngapi za tende utakula mtu wewe, samaki vichwa vingapi, kama wewe mtu akula pweza mikia mingapi, utamaliza yani mpaka hayo matango na korosho. Kuna mtu anasema mimi sipendi korosho, hujaandikiwa korosho kula wewe. Hajaandikiwa. Mimi bwana pweza hapana, pweza wamo katika faili lako, pweza wamo. Wamo. Basi hata wale ambao kwamba wanaanza kula ubwabwa, wanakula wali, wanakula, kisha daktari anambia usile wali, ujue ndio ulipoishia pale. Sababu yake ni ile sukari tu uliyoipata sasa hivi. Tumeelewana vizuri? Na yasema haya kama njia ya kufurahisha ili muelewe maisha haya Mungu alivyotupangia. Sikuna mtu anaanza vizuri biriani, masotojo, madiko diko, makuku, alafu ghafla inafika pahala amba daktari anatokea, bwana sikiliza. Sasa wewe ukitaka kufa, ukitaka kula pilau. Na kweli akitest pilau sukari yote imeshuka au imepanda, huyu ujue siku ile daktari ambaye ndio siku iliyokwisha pilau yake aliyojiandikia na kujisainia mwenyewe tumboni. Mmoja katika rafiki zangu mimi ni mtu wa mansubi za juu kabisa. Siku moja nilimtembelea, yuko taabani kabisa. Aliwahi kutawala namba moja kabisa ya nchi. Nikamkuta hali hawezi. Vipi sasa? Bwana wewe. Wakati hatuna tulitafuta ili tufanyeje? Tupate kuvila. Nilivyopata sasa nimetawazwa mimi kuwa rais, amekuja mtu na kitabu chake baada ya kunipima pima. Wewe sasa maboga usile, nazi usile. Kwa hiyo vitu vingi sili. Inakuwaje? Nikamwambia sio yeye. Yeye anathibitisha tu ulichokiandika wewe mwenyewe katika tumbo la mama yako. Basi ningejua mimi nisingegombea urais. Niambia khalas. Mmeelewa vizuri? Usimuue mtu kwa sababu ya matango, kwa sababu ya machungwa, mapapai. Watu sasa hivi wanauana sana. Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Kuna watu sheria imewataja watu watatu tu, hao ndio wanaweza kuuawa, lakini asiokuwa hao usije ukajitokea kumuua mtu jamani, Katika hadithi iliyopokea na Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Mas'udi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kumwaga damu ya mtu Muislamu, manake kumuua, ambaye yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo haya matatu. Mtu akishasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, huyu ni haramu kumuua ila kwa moja ya mambo matatu. Sio haya tunayaona sasa hivi katika mitandao. Mtu anayemuua mwenziwe anasema Allahu Akbar, na anayeuliwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tunaona katika mitandao mtu anamuua mwenziwe kwa takbira, Allahu Akbar, ndo anamchinja, na yule anayochinjwa anatoa shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wote wana matatizo. Umeelewa?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akishatoa shahada tu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, basi hata akiwa dhehebu ambalo sio lako, hata akiwa dhehebu sio, si madhehebu yako mengi eh? Kuna Hanafi, Hanbali, Maliki, Shafi'i, Shia, na mengine madhehebu mengine Salafi, sijui nani, hayo yote madhehebu hayo siku hizi, sio? Msiogope kuyataja. Nyie wote mchakuwa watu wa manahiji, mimi mtu wa manhaji, basi Qadiria, Shadhilia, Dandarawia, sijui nini. Huyu anaondoka Qadiria, Alawia, namjua Qadiria, lakini anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, hauliwi mtu alosema hilo, ila bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. An-nafsu bin-nafs, auwe ikiwa kaua na ikathibitika ameua kwa kukusudia huyu, hata kama akasema ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammada, naye itapaswa auliwe. Wazani almuhsan, na mzinifu mkongwe. Mzinifu mkongwe mwamjua ni yule mtu ambaye keshawahi kupata wati wa kisheria, keshawahi kuingilia kisheria, keshawahi kuoa, aliwahi basi alioa akaacha, au ameoa bado ana mkewe, au pia hata aliwahi kuingilia kwa shubha. Aliwahi kuingilia kuna kumuingilia mwanamke kwa makosa, sio uzinifu. Ipo hiyo katika vitabu vya sheria, wakina Sheikh Ali wanajua. Huyu pia anaitwa azanul muhsan, mtu aliwahi kuingilia siku hii moja, lakini kuingia sio mlangoni, kufanya jimai, kawahi kupata jimai ya kweli ya kisheria. Akizini huyu baada ya pale ndo anaitwa azani al muhsan. Akizini huyu basi ikithibiti auliwe naye, hata kama kasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Siku moja nilisema mambo haya msikiti fulani huko, wakati natoa mawaidha, sasa misikiti ingekuwa mitupu hii. Hata sijui kwa nini alisema vile yule. Nyinyi mnaweza kujua kwa nini alisema vile? Ni wengi sana misikitini. Sasa shekhe tena basi huko tena misikiti ingekuwa mitupu hii. Maana kuanzia imamu mpaka maamumu al-akhir wote. Mwenyezi Mungu atukinge na jambo hili. Tumeelewana eh? Ilikuwa maeneo ya Tandika, tulikuwa na Sheikh Hamisi. Umetoa mawaidha haya basi mtu mmoja akakopesa ya misikiti singeswalika. Haya. Huyo wa pili eh? Watatu, watariku lidinihi almufariq liljamaa, mtu aliotoka katika Uislamu. Aliwahi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, kisha akaritadi. Huyu anaambiwa rudi katika Uislamu haraka, rudi kwenye. Akigoma sheria itamhukumu kifo. Tumeelewana eh? Ndio kinapatikana kile kisa cha mmoja aliosilimu, baada ya kusilimu akawa na hamu ya kufanya Uislamu, akatajiwa mambo mengi sana, kuna kuswali, kuna kufunga, kuna nini sijui kutoa zaka, kuna kuhiji. Sasa yote mepesi anayafanya sana. Akaambiwa lakini sasa kuna kutahiriwa khitani. Mtu mzima ana zaidi ya miaka 40. Vipi? Ambaye lazima sasa tukukate kidogo. Sasa hilo litanishinda. Hilo litanishinda. Hapana, khitani ni sunna, ni fitra. Katika fitra ni kufanyiwa mtu khitani, akatajiwa ile hadithi inayotaja yale mambo saba ya fitra yale. Sasa hilo bana siliwezi. Sasa kama itabidi mimi nitoke. Ni akaambia do, hiyo ndo mbaya zaidi. Ukitoka sasa fanya unachinjwa. Sasa hii ni dini nzuri sana ya ajabu, very interested religion. Ukiingia unakatwa chini, ukitoka unakatwa juu. Hii dini sijapata kuiona dini kama hii. Naambia ndio hivyo.
Tunasema haya kukazia somo. Kwa hiyo watu watatu hawa ndio haki kufanyaje? Moja katika mambo matatu haya ni haki mtukuliwa, lakini kinyume na hivyo msiuane mitaani huko, sawa?